Karibu tena, tunaendelea na mdahalo wetu wa msasa wa siasa tukiwa na mgeni wetu hapa studioni Joshua Changwony ambaye ni mkurugenzi wa Creco pamoja na wananchi kutoka kaunti mbalimbali. Umewasikia wananchi kutoka kaunti ya Kisii, hata wanajina wanasema inaitwa sijui ni Osero, hata sijalishika hilo neno vizuri, Osera. Sasa ukiwasikia wananchi wanasema kwamba wao watakaa watachukua hizo pesa kwa sababu hawa watu wametoka huku, wamekuwa serikalini, kuna wanahidhana kwamba huyu mtu anayekuja kutupatia pesa ameiba hizo pesa. Wanazichukua lakini wanampigia kura mtu mwingine. Je, hili ni jambo ambalo linaweza kuthibitishwa?
Pengine kwa ile idadi ya ile kuhesabika kwa kura, kwa sababu kupeanwa kwa pesa wananchi wenyewe wanajua, na unajua pesa siku hizi haipeani hadharani.
Naam.
Kuna ule mpangilio ambayo umewekwa na wale wafuasi wa mwenye anawania kiti, pengine amepanga kina mama sehemu fulani, vijana sehemu fulani, na wale wanaume sehemu fulani. Na wananchi wenyewe ndio watasema ya kwamba huyu ndio ako na pesa na huyu ana pesa. Kuna ile msemo hata ya kwamba huyu ni kupendwa bure, ana chochote, na huyu lazima tuhudhurie mkutano yake kwa sababu tunajua kuna kitu ambacho tutapatiwa. Lakini kwa ile maadili ambaye tunajaribu kuhamasisha wananchi ya kwamba tupange uwezo wetu wa kuchagua viongozi kwa njia ambaye tunajaribu kumpatia ile jukumu. Hii jukumu haipeani wakati wa kupiga kura peke yake, but kuna ile kuzungumza na yeye wakati wa kampeni ambaye anajaribu kupeana sera, kwa sababu wakati ya kampeni ule mwaniaji ndiye anapeana sera, akisema ya kwamba mimi nikichaguliwa nitawafanyia 1, 2, 3 na mpangilio yangu ni hivi na hivi kwa maono yake, na wananchi watakuwa wanamsikiza na wanamuuliza maswali. Lakini itakuwa ni hatari kubwa sana wananchi waende katika ile mkutano ya kampeni kwa minajili ya kupata mapato kwa njia ya pesa ambayo inapeanwa na yule mwaniaji. Hiyo ni kama kuharibu demokrasia yetu, ni kama kuharibu mpangilio ya maendeleo yetu ya Kenya, kwa sababu utakuwa unasahau kuna mazungumzo yatakuwa yamebadilishwa ya kwamba nani ndiye ametoa pesa mingi kuliko mwingine.
Naam.
Hapo mtakuwa mmepoteza mwelekeo, kwa sababu hamtakuwa mnajadiliana kwa njia ambaye ni fikra ambaye ni ya maono, ile inaitwa vision. Ingekuwa bora wananchi wamkaribishe yule mwaniaji ama waaniaji mbalimbali, wawapatie nafasi, nafasi bora, nafasi ya usawa kwa kila mmoja wao. Wamsikize. Hata yule ambaye mnamjua hana pesa, umsikize tu, kwa sababu hii wakati ya kampeni pia ni kuelimika, kwa sababu hawa wawaniaji watakuwa wamejitayarisha kwa yale mambo ambayo watakuwa wanaeleza wananchi. Ndio najaribu kusema ya kwamba kwa ufupi, kama tutakuwa tumepunguza mafikira zetu ikuwe tu ni matayarisho ya kupata pesa kwa wanasiasa, tutakuwa tunabomoa ile maandalizi ya kujenga sehemu yetu ya constituency ama wadi ama nchi yetu kama kwa ujumla Kenya. Na unajua hii pesa kuna vile inajaribu kupotesha fikira pia, kwa sababu unapatiwa mwelekeo na yule mwanasiasa pengine kufikiria uchaguzi kwa njia ya ukabila, kwa sababu yeye ametoa pesa.
Naam.
Anasema ya kwamba mimi nimewaletea, wakati nilienda kule Nairobi, sasa nimerudi na ni hivi.
Naam.
Na wakati unapozingatia ile pesa utakosa mwelekeo kwa kutofikiria kwamba huyu mtu amekueleza jambo la muhimu kwa kutozingatia ukabila na kuchagua viongozi bora au la. Na huyu kiongozi pia anaweza kukupotosha kwa kupeana pesa kwa nyinyi kugawanyika katika jamii, kukosa kujikutanisha ili mfikirie, mseme ya kwamba kitu ambacho inatukutanisha kupeleka mazao yetu katika soko ni hii barabara, na hii barabara haijaundwa.
Mwenye anawajibika hii barabara iundwe ni yule kiongozi ambaye amepatiwa ile rasilimali ya umma kutengeneza ile barabara. Inaweza kuwa ni governor ama inaweza kuwa ni yule anawawakilisha katika bunge ili aongee na serikali kuu ili ile idara mbalimbali kama KeRRA ama KURA ama KeNHA ilete ile maendeleo kwa njia ya barabara.
Naam.
Ama kuna ukosefu wa maji katika jamii. Wewe umepotoshwa na ile pesa ya mwanasiasa, ukakosa kufikiria kwamba wewe watu wamekuwa wakienda maji kwenda kuchota katika mtoni. Wanyama pia hawajakuwa wakipata maji, wanaenda kama kilomita 10 ili wapate ile sehemu ya kukunywa maji. Sasa hiyo maisha inakuwa ngumu kidogo.
Naam.
Lakini ukitumia wakati wa uchaguzi kuuliza yule kiongozi vile maisha yako inaweza boreshwa katika miaka mingine 5, tutakuwa tunajaribu kurekebisha maendeleo ya Kenya yetu.
Na kungekuwa na tofauti iwapo wananchi wote wangehisi kama mwanzo wangekuwa wanachama halisi wa vyama vya kisiasa, na kama wangekuwa wanahisi kwamba ni washikadau katika vyama hivyo, kwamba hiki chama ni chetu, sio cha mtu fulani, ingekuwa na tofauti.
Hilo swali ni swali nyeti kwa sababu imesumbua Wakenya wengi sana. Kwa sababu tuko na mbinu mbili ambayo tunachagua viongozi kupitia sehemu ya vyama na kupitia sehemu ya wale wawaniaji huru ambayo tunawaita independent candidates, ambayo katiba imepatia wana hiyo nafasi.
Wagombea huru, ehe.
Lakini sehemu ya kwanza, kwa sababu Kenya imewekwa kama nchi ambayo ni ya demokrasia. Demokrasia inamaanisha ya kwamba mnaweza kuwa na usemi maono mbalimbali. Kila mtu anaweza toa maoni yake na apendekeze kwa wananchi, na wananchi waamue ya kwamba tunaenda na maoni ya fulani. Na wachague kwa wingi na waseme ya kwamba huyu ni kiongozi wetu na tunafuata hiyo mpangilio kupitia hiyo maono yake.
Naam.
Na hii sasa kwa sababu tumeweka mikakati mbalimbali kupitia upande ya vyama. Ni shida kubwa na ni changamoto kwa sababu historia yetu kabla tujapata katiba ya mwaka 2010 tumekuwa na vyama vingi vya kisiasa, lakini imekuwa katika misingi ya ubinafsi. Mimi ndio niliunda chama, mimi ndio nilifadhili chama, mimi ndio nilitoa pesa zangu. Sasa wale wote ambayo wanakuwa wanachama ya hiyo chama, unaona kidogo hawatakuwa na ile nguvu. Kutakuwa na upungufu wa usemi kwa sababu watakuwa wanazingatia maono ya yule mfadhili mmoja. Lakini sasa hivi tunaona nafikiri hiyo ndio changamoto, kwa sababu tunaona baada ya uchaguzi chama moja kishinda uchaguzi na tunaangalia katika kupitia uchaguzi ya mwaka wa 2013, 17 na hata hii ya 2022. Hakuna chama ambaye imekuwa imeimarishwa kutoka uchaguzi ingine mpaka ile nyingine. Vyama vinaundwa vikiwa upya kwa sababu watu wanakozana njiani na ile chama, ile vyama havijakuwa na ile misingi ile ambaye inasimama imara na kusema ya kwamba hii ni chama ambaye inaweza kaa katika miaka mingi ili izingatie ile maono yake ya maendeleo.
Naam.
Lakini umesema ya kwamba pengine kutoshiriki kukua wana vyama kwa wananchi ama wapigaji kura ndio inaweza kuwa inaleta hii shida. Ni ukweli. Na ni ukweli kwa sababu ya kwanza, watu wamefikiria siasa ni jambo ambalo ni chafu
Nani la watu fulani.
na ni la watu fulani. Na ukishaingia chama, pengine wewe ni kama kidogo umeharibu kazi yako ama umeharibu biashara yako ama umefanya nini. Lakini wacha nikuulize Kapombe, kusema siasa ni chafu na ni njia moja ambayo imewekwa kwa katiba ikuwe ni njia ya kuchagua viongozi ili wasimamie ile kodi ambaye sisi wenyewe tunalipa, kweli tutakuwa tunajidanganya ama tutakuwa tunasema ukweli? Mimi ninaona hiyo kama ni uongo, ni upotovu na ni njia ya kupotea. Lazima tuangalie siasa kwa njia ambayo tunaona hii ni njia ya kuimarisha maisha ya wale walipaji kodi. Because politics is a means of electing leaders, and leaders are elected by voters, and voters by definition are people who pay taxes.
Wapigaji kura ni walipaji kodi.
Kwa hivyo huwezi kuwa mpiga kura na unajitenga na siasa zinazoendelea.
Unajitenga na siasa zinazoendelea. Na kujitenga kwa siasa haimaanishi ya kwamba umekaa kando na umeona wachache wanajaribu kuendelea. Kujihusisha kwa siasa ni wewe kutoa maoni yako na kusema hivi ndio ningetaka nione uendeshaji wa maendeleo katika jamii ama katika taifa letu. Wale ambao wanawania viti kwa njia ya kibinafsi, ile independent candidate ni njia nyingine. Lakini ukiona hawafuati ile mpangilio ya katiba, hawa wameenda kwa njia independent. Inaweza kuwa walikosana ama kuna haki ambayo ilinyimwa kwa wakati wa uchaguzi wa vyama katika ile primaries.
Naam.
Na unaona mtu akajitoa katika hiyo chama na akaenda nini?
Lakini kuna wale pia ambao wanaamua kusimama kama wagombea huru kwa sababu hawana imani na demokrasia katika hivi vyama.
Na
Kumbuka ulianza kwa kusema kwamba hivi vyama havina msingi wa wananchi, vina msingi wa ubinafsi.
ya, ni hivyo, ni ukweli. Ndio. Hata huyo independent candidate, hata kutokuwa na hiyo imani katika vyama, hata kukuwa independent candidate ni values gani ama ni maadili gani uko nayo wakati unapojitenga kwa vyama vingi, na wewe unasema ya kwamba wewe unajaribu kuwania hii kiti kupitia ile tikiti ya nini ya kibinafsi.
Naam.
Hiyo umejaribu kuelezea kwa wananchi mpaka wananchi ukajaribu kuelewa. Na Kapombe, tumeona kuna desturi sasa katika nchi yetu, vyama wakiwa peke yao hawawanii viti hivi peke yao. Kuna sasa ile inaitwa coalition building, ile kujikutanisha kwa vyama vingi. Lakini unaona hiyo ni kwa minajili ya kukusanya makabila. Yaani inaonekana hii chama ni wengi wao ni wa kutoka eneo fulani, wakijaribu kujikutanisha ambao walio wengi kutoka eneo fulani, hivyo ndio vile tutajaribu kupata hii kiti ya urais. Lakini sasa unajua hiyo ni kupotea kwa mwelekeo. Ndio inaweza kuwa ni njia moja ambaye unaweza kufanya ile inaitwa voter mobilization. Lakini kwa misingi ya maono ni kupotea, kwa sababu kuna ile kugawanya nchi kwa kupitia misingi ya kikabila. Na tumeona, nafikiri hiyo ndio sababu moja hivi vyama haviwezi zikakaa mpaka ile uchaguzi ingine, kwa sababu hiyo ni kama memorandum of understanding yake ilikuwa tu ni short term, temporary.
Na hii miungano ni vyama tofauti tofauti vilivyo na maazimio tofauti tofauti.
Zipo na matarajio mbalimbali ya wale ambaye wanalete watu yao.
Naam.
Na unaangalia kwamba wakishapata hiyo inakuwa pia ni biashara ingine. Nani anapata hii, nani anapata hii, na asipopata hiyo anajiondoa. Sasa unaona inakuwa ni ya watu wachache, sio ile kuhudumia wananchi.
Kwa hivyo maslahi ni ya kila mtu, sio tu wapiga kura ambao tunawalaumu kwamba wanaangalia maslahi yao ya saizi, maanake viongozi wao wanajipanga kivyao.
Wanajipanga kivyao. Lakini nataka tubadilishe hiyo miundo. Tuseme ya kwamba hii nchi, kwa sababu katiba katika ukurasa ya kwanza ama kipengele cha kwanza inasema ya kwamba ile nguvu iko kwa wananchi. Power belongs to the people.
But wananchi wanajua hivyo.
Sovereign power. Sasa hivyo ndio vile tunataka tuhamasishe wananchi ya kwamba sio wanasiasa ambayo wako na nguvu. Ni wewe kama mwananchi ndio uko na nguvu. Na uko na hiyo nguvu ukijikutanisha na wale wananchi wenzako ambayo mko kule mashinani, mjadiliane ili hizi mambo, na msingojee yule mwanasiasa akuja awaeleze vile anavyofikiria.
Naam.
Nyinyi ndio mnafaa mumueleze vile mnavyofikiria.
Na vile mnavyotaka.
Tunataka kubadilisha hiyo miundo.
Aha. Hebu sasa tumsikize Michael Mutinda, nadhani anaungana nasi kutoka kaunti ya Makueni. Na Michael, kama unanipata, wananchi wa kaunti ya Makueni wanasemaje kuhusiana na hili swala la pesa na kampeni? Naam, kabla ya kumpata Michael Mutinda, hebu tuelekee katika kaunti ya Nandi ambapo nadhani ni Daniel Korir yupo.
Ni msimu wa pesa na siasa. Na je, pesa hizo zinazotolewa na wanasiasa zinasaidia kushawishi wapiga kura kukubali sera zao? Niko hapa katika kaunti ya Nandi ili kuzungumza wenyeji watuambie pesa hizo zinafahamika aje.
Hizo pesa hakuna vile itashawishi mtu kupigia mtu kura, but mambo yenye mtu unless kama mtu tu ako, kila mtu ako na maoni yake by the way, ambaye anajua atapigia nani kura.
Sisi hapa hiyo pesa tunaita riam. Hao watu wakikuja hapa na hiyo pesa yao, sisi tunaangalia ule mwenye ako na sera. Hatutaki kuhongwa na pesa ya mtu juu kuna viongozi wengine wako na pesa mingi lakini hawana sera.
Hizi pesa wanasiasa huwa wanaleta, ila wakileta hizi pesa hatuwezi ziacha, wote tunazikula, lakini tukinazikula, ila tunajua ni nani ambaye tutapatia kura, lakini tukisema eti anatupatia ili tuweze kumpigia kura, hapo ni uongo.
Usipewe tu pesa alafu kesho ukuje upata sasa unalia hiyo miaka yote 5. Tunaangalia mtu sera zake, tunaangalia maendeleo zake.
Itatusaidia kwa sababu wakati wanatupatiza pesa tunajua kwamba sisi ni mtu mwenye nafaa tupigie kura, kwa sababu unajua unapokaa hapa unajua kwamba mtu ambaye amefanya maendeleo ni huyo utapigia kura.
Wanatuonga ndio tuwapigie kura, na hatutakubali, tutakula hiyo pesa na hakuna kitu tutawapea kura.
Sisi hiyo pesa tunaitwa sitting allowance, na mimi naona enyewe hiyo pesa yatusaidie, manake ukinipatia shilingi 50 na uende kitu kama miaka 5, si hiyo kitu ni kama hongo. Tungeonelea tu wale wanasiasa wenye wanataka kura ama wanataka kiti wakuje tu waseme, kila mtu auze sera zake. Mwenye atasema, mwenye atauza sera zake vizuri, huyo ndio tunapigia kura. Lakini pesa za hongo tunaweza kula hiyo pesa, lakini haitatusaidia chochote.
Basi kama ulivyosikia ni kwamba nimekuwa nikizungumza na wenyeji hapa kaunti ya Nandi. Wengi wamesema kwamba pesa hizo za siasa hazitawasaidia kushawishi ama kushawishika kuwapigia kura. Vilevile wamesema kwamba pesa hizo zinapewa majina mengi ikiwemo ile ya RM ya Mwaita na vilevile pesa za kiwanja. Kutoka hapa kaunti ya Nandi sina la ziada. Jina langu ni Daniel Korir.
Mimi napiga kura kulingana tu na sera za mtu na chama, ako kwa chama gani na sera zake. Sipigi kwa sababu ati mtu amenihonga ama mtu amefanya amenipatia kitu.
Sasa hii watu wamesoma kitu wote ni mali ngumu, hawatoi kitu. Ndio tumewaambia waende hata wauze mashamba, wauze hata magari, watuletee pesa. Tutaangalia tumekulako nini ndio tupige kura. Mtu kutaka tu tumpe kazi ya bure, hiyo ni baadaye kidogo.
Hiyo ni tabia mbaya sana, wakati tunanunuliwa na pesa za watu kwa kura, alafu baadaye tunakosa huduma muhimu. Hiyo ni tabia mbaya. Ningependa kuwahimiza wale ambao wanauania vitu tofauti wauze sera zao na sio pesa. Wauze tu sera na mwananchi apige kura, maanake ni maisha yake ya kesho.
Na mnakujia moja kwa moja kutoka hapa mjini Siaya. Leo niko na baadhi ya wakazi kuangazia siasa na pesa. Je, pesa hizi zinaweza washawishi kumchagua kiongozi yoyote yule ajaye na pesa?
So mi ningependa kusema ya kwamba sio lazima mwanasiasa akupee pesa ndio umpatie kura. Kama tunavyojua, imebaki siku chache tu tunaenda kwa uchaguzi. So si Wakenya lazima tukue werevu. Unajua hao wanasiasa wenye wanakuja na pesa, haujui huyu mtu ametoa pesa wapi, labda amechukua loan mahali ama ameuza shamba. So unajua mwanasiasa mwenye anatumia pesa, obvious akiingia pale ata make sure ile pesa yake imerudi. So kama tunavyojua, inafaa sisi Wakenya tukue werevu, tuangalie sera ya mtu, tusiangalie pesa.
Sio lazima mwanasiasa nipee pesa ndio nimchague. Hawa watu ambao tunachagua kwa sababu ya pesa wameenda huko wameiba pesa yetu, tena wanakuja hapa kutupea hiyo pesa. Mimi nataka niseme kwamba tuangalie sera ya mtu. Let us look agenda of these politicians ndio tumchague. Tunachagua mtu kwa sababu ya agenda.
Sioni kama lazima mwanasiasa nipatie pesa ndio nimchague, lakini akiniita kwa rally yake nimalize hata masaa 2, kama huwa kama huwa ni desturi yao, huwa wanakuambia ukuje mahali fulani, ukisikia wanaenda mahali fulani waende, utakuta utamaliza masaa yako hapo kama hawajakuja. Hata kama wakikutolea hata kama 100, hiyo ni si handout, hiyo ni ka waiting allowance tu. Kwa saa kwa maoni yangu wakinipatia nachukua tu, lakini Natumia akili yangu kuchagua mwenye nitachagua siku ya uchaguzi.
Naam, ndio maoni yao hapa Siaya. Wanasema kwamba pesa si ushawishi, huenda wengine wameiba, na kama watapokea pesa watapokea, manake hiyo wanasema ni waiting allowance. Sina la ziada na kurejesha studioni. Mimi ni Mlindi Kerry.
Siwezi nikachagua mtu kwa sababu ya pesa ambaye ananipatia. Lazima nichague mtu ambaye nasikia manifesto yake ni mazuri ya kunisaidia na kusaidia nchi mzima, kwa sababu vile tuko sana sana watu wanachaguana kwa sababu ya pesa, na wakipewa pesa ama kitu kidogo, shida inatubukia kwa shida tena.
Ningependa mimi mwenyewe kibinafsi kuchagua mtu ambaye kama ni kiongozi aliyekuwa uongozini, kwanza naangalia kazi yake, ya pili naongoza venye ananuia kulingana na manifesto yake yenye anatuletea kwa kazi ile atatufanyia.
Tunaona kama wale wanaleta maendeleo through infrastructure, sababu kufungua barabara na smart towns ndio wale watu tunaona tunaenda mwelekeo mzuri, sababu tutapata nafasi za kazi, tuandike vijana wetu na wamama, na tuwe tunapata pesa za kusomesha watoto wetu.
Yule atakuwa na sera nzuri ya mazingira, huyu anafaa kuchaguliwa hata bila kutoa hata ndururu, sababu atafuatilia maneno ya maji, atafuatilia maneno ya kupanda miti, maneno ya afya bora itatokana na maneno ya mazingira peke yake. So watu wetu, ningehimiza wananchi wachague mtu ambaye ako na manifesto ambaye inaguza maneno ya mazingira.
Naam, Joshua, umewasikia wale wasia wakisema ni waiting allowance. Kuna mmoja hapa anasema, Kapombe, ukiniita kwako kwa mazungumzo fulani lazima kuwe na chai au kinywaji fulani. Pia wanasiasa wakiita mkutano, kwa vile watu ni wengi, inabidi kuwapa pesa kidogo wakajinunulie chai. Cynthia kutoka Mombasa Kongowea anasema, ngoja nikwambie, pesa inachanganya akili ya mtu. Unaweza ukapigia huyo mwenye alikupa pesa ukifikiria pengine watoto wangelala njaa siku hiyo. Kwa hivyo wote ni watoe pesa. Kuna mwingine hapa Nicholas Esai kutoka Kayole anasema huu tu ndio wakati mzuri wa kukula pesa za wanasiasa, bali kura ni kwa yule unamtaka. Baada ya uchaguzi hawa watu hubadilisha namba za simu na hata kuhama. Kuna mwingine kutoka Eldoret anasema ni vyema kutazama tabia ya mtu, sio lazima pesa, sababu pesa zitaisha, lakini tabia, kisha anaiachia hapo. Kuna mwingine kutoka Nyeri anasema kuna mgombeaji wa MCA ambaye ana juhudi nyingi, anakwenda kutoka mlango hadi mlango kuuza sera zake. Hana hata mtu wa kumsaidia, na huyu anasema kwamba atampigia kura huyu kwa sababu hata bila pesa anaona kwamba ana mawazo mema. Ukiwasikiza tu wananchi wote kutoka zile kaunti mbalimbali na hawa ambao tunasoma jumbe zao, inakupa matumaini kuwa mambo yatakuwa tofauti.
Kuna matumaini Kapombe, kwa sababu hawa kujitokeza kwa uwazi na kusema ya kwamba hivi ndio vile mambo iko kwenye ground, vile wanavyosema ya kwamba uweze kujitokeza tu na uleti pesa, hauwezi fanya vile. Na unaona kuna mwingine anasema ya kwamba hizo pesa haiwezi ikajaribu kubadilisha msimamo wangu, ni jaribu kuchagua kwa sababu ya pesa. Hii ni sura ya nchi yetu, na vile wananchi wanavyosema vile mambo iko katika sehemu mbalimbali, lazima tuangalie kwa undani ya kwamba hata wakisema ya kwamba wanaita chai ama ile katika sehemu ya Kisii wako na ile jina ambayo wamepatia, ama katika sehemu ya Nandi vile wamesema ya kwamba inaitwa mafuta.
Naam.
Ni jambo ambalo wanajaribu kuangalia kwa undani. Unajua kuna kuangalia hizi pesa kwa njia ya desturi ya kwamba uweze ukaenda tu ukasalamia watu ukiwa mkono mtupu. Lakini sasa kuna zile maadili pia ya kwamba wakati ya nafasi ya uongozi, hii jambo la kupeana pesa ndio itakuwa inajaribu kumlinda huyu kiongozi atekeleze ile kazi yake kwa njia ambayo inatakikana, ama ile sera ambaye amewapatia. So kuna kuangalia ni pesa ama sera.
Naam.
Na sasa wewe kama mwananchi ujiangalie, hii kupatiwa shilingi 100 Itakuwa imetatua shida zako ama zitakuwa zinaongeza shida zako katika miaka mingine 5? So lazima uangalie ya kwamba hii kura ambayo unaenda umejiandaa kuenda kupiga ni kwa minajili ya watoto yako kuenda shule, ni minajili ya familia yako kupata mapato, na ni kwa minajili ya familia yako kupata ile chakula.
Naam.
Hiyo 100 ambaye umetumia katika sehemu ya Trans Nzoia, ama wamesema ati 200 ambayo inatumika kununua ile mahindi korogoro moja. Gorogoro moja haiwezi ikakulisha miaka 5. Lakini ile juhudi ya yule kiongozi kumpatia mpangilio ya maendeleo ili upate mapato ili ulishe familia yako katika miaka 5. Na unaweza kuwa umejiandaa kwa sababu wewe unalipa ile kodi. Ile kodi umewekwa kwa mpangilio na viongozi ambaye hawana tamaa kujaribu kukula ile kodi kwa njia ya rushwa ama kwa njia ya corruption. So watakuwa ni watu ambaye wanajumuika kusema ya kwamba wananchi wanajua na wananchi wako na maono na wananchi walituchagua. Na sisi lazima tutekeleze yale ambayo wananchi wametupatia kama kazi. Kuchagua kiongozi sio kumpatia mtu kazi. Kuna watu ambayo wametafsiri hivyo. Kuchagua kiongozi kwa maoni yangu ni kupatia mmoja wetu nafasi ili atuelegeze, ili sisi wote tufaidike kwa ile mpangilio ya maendeleo ambayo utakuwa umewekwa.
Naam.
Na kwa sababu katiba ilisema ya kwamba lazima kukuweko na nafasi. Kwa nini katiba haikusema ya kwamba ukishachaguliwa enda karibu miaka 50 ama miaka 40 ama miaka 30? Kuna nafasi ya miaka 5.
Naam.
Kule Marekani ni miaka 4.
4.
Na wamejaribu hata kufanya ile ya urais ikuwe tofauti, ile ya ugavana ikuwe tofauti. Hapa Kenya tunasema yote 6 miaka 5. Sasa hii ni nafasi ambayo inakuja baada ya miaka 5. Na unaona hii kaunti ya 47, hata ukiona usemi yao kuanzia Makueni, Machakos, kule Nandi, kule Kisii, kule Bungoma, kule Kakamega, unaona wananchi wako na maono tofauti mbalimbali. Wale ambayo wamejua ya kwamba pesa haiwezi kawaelekeza. Ukienda hata katika ground unaangalia maendeleo ambayo imefanyika na wale viongozi ambayo uliowachagua ni tofauti. Wenye walifuata mambo ya pesa, viongozi wao waliwalagai, hawakufanya kazi, hawakuwajibika.
Naam.
Unapata maendeleo katika hiyo eneo imesambaratika. Ndio unaona sasa unapata ile mafikiri yao imejaribu kudunishwa mpaka wanafikiria tu ni wakati wetu sasa ya kukula pesa ya wanasiasa. Na wengine wanasema ni wakati wetu sasa kubadilisha mienendo ya kupanga maendeleo.
Mtazamaji, tunapumzika kidogo, tutakaporejea tutakuwa tunawasikiza wananchi kutoka kaunti ya Makueni na Michael Mutinda, kisha tuweze kupata kauli za mwisho kabla ya kufunga mdahalo wetu wa msasa wa siasa. Usiondoke hapo ulipo.